Tukiwa kwenye kipindi cha usajili na saini mbalimbali zikiendelea kutambulishwa, ndio muda wa klabu mbalimbali kutunishiana misuli, kila mmoja kumwonyesha mwenzake kwamba mimi ndiye mwenye nguvu zaidi ama mimi ndiye mwenye pesa zaidi. Tunaona namna ambavyo nyota mbalimbali wamekuwa wakihusishwa kwenye timu mbalimbali, lakini mpaka hivi sasa unaweza ukasema miongoni mwa timu ambayo haitaki shida ni Azam FC, ambapo tunafahamu nyota ambao tayari wamesaini nao ikiwemo kocha Florent Ibenge wakimtoa Al Hilal pale, lakini pia nyota kama Aishi Salum Manula na nyota wengine mbalimbali ambao tayari mpaka hivi sasa tunazo habari zao kwamba tayari wako pale kwenye viunga vya Azam Complex pale Chamazi. Na leo hii makao makuu ya Mpenja TV hapa Tabata tumepata ugeni kutoka Azam FC. Hawa ni mashabiki naweza nikasema mashabiki haswa, mashabiki nguli wa klabu hiyo ya Azam FC. Wanalipi la kutuambia? Tutakwenda kuzungumza nao. Mimi naitwa Latifa Anafi. Walio nyuma ya kamera hapo ni Noah pamoja na msaidizi wake. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallput. Kwa wewe ambaye unahitaji kupata White Skim ambayo itaweza kuhudumisha ukuta wako usiweze kupata fungus, lakini pia kuvimba vimba kwa zile ardhi ambazo zina unyevu unyevu. Kwa hiyo ukipaka White Skim Wallput utahudumisha ukuta wako kwa muda mrefu usiweze kupata bugdha za namna hiyo. Lakini pia nazo habari njema kutoka kwenye kampuni ya GSM Beverage. Kwa wewe ambaye unahitaji vinywaji, basi hakikisha una lemon pop up ambayo ipo sokoni hivi sasa. Niko na ndugu yangu hapa
Na come to comedian.
Naka mtu comedian, lakini yuko hapa na Lukman. Kwanza mna jambo gani ndugu zangu? Kwa sababu ugeni huu umekuwa wa asubuhi asubuhi. Mimi nimeshtuka, nipo zangu ofisini naambiwa bana kuna watu wamefika. Nakamutu, uko vizuri lakini?
Mimi niko vizuri kabisa, ni mzima wa afya. Ni furaha tu na timu yetu, na tunajua kabisa kwamba katika timu ambayo safari hii imefanya vizuri, umeona bwana, kwenye usajili, kwenye kila kitu. Ukiangalia kocha Ibenge amewasili, amekuja, sijui umenielewa bwana, na kocha wa boli, huu ni kocha wa boli, sijui umenielewa bwana.
Wanasema kwamba Ibenge bwana sasa hivi ameisha, sio Ibenge yule.
Hajaisha, yani kuisha kutokana na watu wanavyomchukulia, sijui umenielewa bwana. Wanasema elimu haizeeki, yule ana ujuzi wake kichwani. Kwa hiyo sasa ule ujuzi ambao wa international ambao sisi ndo tunautaka ule, sijui umenielewa bwana. Anaweza kazeeka viungo, akazeeka mwili, sijui umenielewa, lakini ule ujuzi ule hata sisi pia tumeangalia kwamba huyu kocha ana ujuzi, sijui umenielewa bwana. Ni kocha mkubwa sana, lakini wanasema kwamba kunguru anenepi kwa jalala moja Sijui umenielewa.
Kabisa.
Hanenepi kwa jalala moja. Makocha wengi wamepita pale Azam FC, wengi sana, sijui umenielewa bwana. Lakini sasa kwa nini amekuja Ibenge? Kwa sababu Azam FC pia ukiachilia ndani hapa, nje pia wanataka kufanyaje? Kutanua wigo. Sisi mara nyingi sana tukishiriki makombe ya nje tunaishia njiani, sawa bwana. Lakini safari hii tumekuja kivingine, na hata ukiangalia kwenye usajili pia tuko vizuri, na ndio imekuwa timu ya kwanza kabisa kufanya usajili mapema. Timu ya kwanza kufanya usajili mapema. Mimi nikuambie tu dada yangu, wanasema kwamba siku zote mama mwali akitaka kumtoa mwanae kwenye shughuli, kila sehemu yupo, jikoni yupo, vipi mapishi yanaendelea vipi hapo, wageni wamefika, mama Mwajuma kafika, kila kitu yupo.
Kitu.
Ina maana sasa hivi hata huyu kocha pia alipofika, hata benchi la ufundi, sijui umenielewa bwana, limevunjwa, limewekwa lingine. Mashabiki nao sasa hivi wamekuja na mfumo mpya tofauti. Ukiangalia sisi mashabiki pia ukiangalia uongozi wetu wa UMAFU wamekaa vikao, mashabiki waje na mfumo tofauti na mashabiki wengine wa klabu zozote zile, sijui umenielewa bwana. Huyu kocha anakuja kusuka kila kitu, sio wachezaji tu, sijui umenielewa. Unaweza kuona kwamba huyu bwana kocha inawezekana akataka kuwasuka wachezaji tu peke yake, sio hivyo, sijui umenielewa bwana. Yeye alikuja hapa akasema kwamba ili sasa tuisuke timu, nataka pia mimi munisikilize ninachokitaka, sijui umenielewa bwana. Nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, kapewa, sijui umenielewa. Na chengine ukiangalia pia kwenye upande wa Azam FC, Azam FC watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba bwana ni timu bora. Ni kweli ni timu bora, lakini mbona hamchukui vikombe? Mbona shida nini?
Shida nini?
Mbona hamfiki mbali? Shida nini? Umeona bwana.
Shida siku zote huwezi ukawalaumu wachezaji, sawa bwana. Huwezi ukalaumu sijui benchi la ufundi. Inapokuja shida, ina maana shida inaingia kwa wote. Unaweza ukasema uongozi wenu ndo unazingua, lakini sio kweli, sijui umenielewa bwana. Huo uongozi pia wanasema safari ukitaka kufika lazima muwe wengi. Hawako peke yake, sijui umenielewa, wako raia wengi sana. Kwa hiyo sisi sasa hivi kiukweli tunaitengeneza timu mapema, na ukiangalia wanasema oh, Fei anaondoka. Fei haondoki. Umeona bwana, Fei bado yupo na tunatamba naye.
Acha bwana.
Fei yupo na tunatamba naye, yani kinaga ubaga. Sisi
Sisi wanasema wameleta mzigo arudi nyumbani kwao. Maana pale Azam FC sio nyumbani kwake.
sio kweli, sio kweli. Unajua kipindi hiki tetesi ziko nyingi sana. Tetesi ziko nyingi sana. Kwa hiyo hata kama sio nyumbani kwake, pia yeye anaangalia kwamba mimi hapa napata nini. Sijui umenielewa bwana. Mpira kweli anajua anapata nini. Alitoka huko.
Kombe. Si anafuata anasema makombe kama hela zimeshatosha.
Kocha kaja wewe.
Kocha kaja, si ndo kocha wa makombe huyo? Yani huyo ndo kocha wa makombe, na nikwambie tu kocha mwenyewe alimtaka, akasema huyu abaki.
Kwa hiyo akiondoka anapishana na gari la mshahara.
Yaani haimaanishi kwamba yeye eti kwamba akiondoka anapishana gari la mshahara. Ina maana ndio maana usajili unaendelea, vyumba pia vinakuja. Ina maana yeye akiwepo inakuwa anaongeza pia uzito. Ni hivyo.
Sawa, Bwana Lukman, umemsikia na Kamuto?
Naam, kwema. Ah, nimemsikia. Bwana, mimi nianze vitu vyangu.
Anza baba, unachelewa wapi? Anza baba.
Ametua kocha la boli, wapinzani wamepata wenge.
Wenge.
Mchana usiku walali anayawaza makombe.
Ndio baba.
Msimu ujao tutajivinjari na Pira Master Ibenge.
Ai!
Raundi hii jamani ni watavurugwa sana.
Tavurugwa sana.
Manula naye amerudi na Himidi naye pia.
Ndio baba.
Wapinzani hawana budi msimu ujao kukimbia.
Kabisa.
Vipaji na juhudi bado vinasajiliwa. Raundi hii jamani ni watavurugwa.
Tavurugwa sana.
Raundi hii jamani ni watavuru.
Ni watavurugwa sana.
Azamu hii inakwambia weka mbali na watoto.
Ndio baba.
Msimu ujao tumedhamilia watakiona cha moto.
Swadakta.
Vifaa vilivyoingia ni mwendo wa mkongoto.
Mkongoto.
Raundi hii jamani ni watavurugwa.
Tavurugwa sana.
Raundi hii jamani ni
Ni watavurugwa sana. Baba hapo hapo kwenye.
bwana, Azamu hii inatishia yani kama ukoma.
Ai.
Vifaa vilivyoingia wapinzani watapata homa.
Kabisa baba.
Raundi hii jamani ni watavurugwa.
Ni watavurugwa sana.
Amekuja kocha Labori, amekuja kocha ambaye ana experience kubwa na michuano ya kimataifa.
Ndio.
Yale maswala ya kusema kwamba Azam inafeli wapi kimataifa, sasa msimu ujao majibu yake yatapatikana.
Ndio.
Feisal Salum Abdallah bado yupo sana.
Ndio.
Umeona sasa wewe kwa mfano wewe ndo Fei labda naka. Amekuja kocha kama yule, unataka kuondoka uende timu gani?
We niondoke wapi? Niende wapi baba?
Maana sasa hivi timu zote hao huku sasa hivi wana migogoro, hamtaki Mangungu, hao huku mpaka sasa hivi wanafanya usajili hawajui kocha wao ni nani.
Ngoja kwanza nikuvulie miwani baba.
Unamtaka kocha gani sasa?
Kwanza angalia. Sasa hivi kwanza wanatetemeka, hawaelewi wachukue kocha gani. Sio Yanga, sio wepi, mbona tujamsikia we?
Wanasema tayari kocha wanaye. Yuko Kigamboni kule.
Kigamboni, kocha anatoka Kigamboni.
Yaani ameshafika.
Kocha nikajua labda kocha Mzalamu. Sasa wewe mpaka sasa hivi wao wenyewe tu wana shauku. Unajua Ibenge sio kocha mdogo.
Mkubwa sana.
Sio kocha mdogo.
Kuna watu, kuna misimu kadhaa ilipita nyuma hapo walimkaribisha akawa kama vile mgeni rasmi wao. Si unakumbuka ile?
Nakumbuka.
Akatoa salamu kidogo. Nakumbuka alikuwepo na nani, na Manzoki yule.
Ndio.
Wakawaita ile timu janja janja ile.
Janja janja.
Kuna watu wengi pia walimtaka, hata wa huku wa Kigamboni nao pia walimtaka, lakini mshahara anaolipwa yule Florent Ibenge, yani wale wachezaji wote wa Yanga ukijumlisha mishahara yao ndo wanalipwa yule Florent Ibenge. Sasa wangekuwa na uwezo wa kumchukua yule.
Wewe ule mshahara ule mshahara ule ukichukuliwa hapa ndo kama kiweka labda taasisi ya vikoba, sijui umeelewa bwana. Wanakopa kina mama wote Tanzania.
Sasa nakwambia mimi
Sijui umeelewa bwana. Alafu chengine wewe angalia tu kama kocha tu ndio anafichwa fichwa mara sijui kafika Kigamboni. Wewe kocha amefikia Kigamboni kweli? Hajapanda mtumbwi huo. Maana sio pantoni, huo mtumbwi huo.
kabisa.
Alafu chengine kocha Sisi tumemtambulisha tangu akiwa kule. Yaani kabla hajafika, sijui umeelewa bwana. Ukiangalia sasa hivi tuna uzi wetu. Sijui umeelewa bwana. Tuna uzi wetu.
Uzi wa mama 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 mama.
Wanasema uzi kama pundamilia.
Baba, pundamilia anasemaje? Yaani bora pundamilia afe lakini mzigo si mzigo tunaufikisha tena mzigo wa makombe.
Pundamilia bwana punda.
Bwana hivyo hivyo.
Uje mimi nawaambiaje? Jezi nyie ni kali, ukweli nawaambia, ukiuvaa kwa kweli jiko bure unapewa.
Sana. Unapewa.
Sasa tunajivinjari, wasisisi hatuna tena.
Ndio.
Raundi hii jamani ni wata,
Ni watavurugwa sana.
hata ikichorwa namba haiwezi kufutika.
Ndio baba.
Mnene au mwembamba zote hizo uhakika.
Uhakika
Raundi hii jamani ni wata.
ni watavurugwa sana.
Yani washavurugwa kwenye jezi, bado mpaka sasa hivi wanavurugwa pia kwenye usajili wetu unaoendelea. Kwa Ibenge washavurugwa, bado kwa wachezaji wetu washavurugwa.
Ndio.
Tushamaliza usajili wa ndani.
Ndio.
Sasa hivi usajili wa wazao tushamaliza. Sasa hivi tunadili na usajili sasa wa top player wa kimataifa.
Wa kimataifa.
Umeona pia hii michuano ya CHAN inayokuja pia itatusaidia pia kupata wachezaji wengine. Nilimsikia Zaka Zakazi vizuri kabisa aliongea.
Ndio, ndio.
Aliwaambia vizuri kabisa. Umeona tulimpata Kipre Cheche kipindi kile kwenye michuano ya CECAFA.
Ndio.
Kwa hiyo michuano hii pia itatusaidia kupata wachezaji pia, ingawa mpaka sasa hivi kuna wachezaji ambao tayari tushamalizana nao wa kimataifa, bado kutambulishwa tu.
Kabisa kabisa. Bado vifaa.
Vifaa. Kwa hiyo hasa msimu ujao inatishia amani. Wenyewe wakikaa sasa hivi wanawaza.
Mimi nasemaje? Huu msimu unaokuja huu watavurugwa kweli, kwa sababu ni msimu ambao unakwenda kuleta mabadiliko.
Kabisa.
Sijui umeelewa.
Ndio.
Na hapo hapo pia, sijui umeelewa. Watu wanasema oh, jezi hizi Azam wametambulisha, sijui kocha mbona hajavaa jezi mpya. Kocha yule ameanza kutambulishwa tangu akiwa kule
Na hata hivyo ile brand aliyotambulishwa ile jezi si brand ya Azam FC au ya timu nyingine, ina shida gani?
ya Azam, sijui umeelewa? Jezi ya Azam FC, jezi ya Azam FC. Na hiyo wanaosema sijui pundamilia, nikwambie tu dadangu, ndio uzi ambao utavaliwa sana hiyo pundamilia unaosema wewe, kwa sababu hii rangi yake si umeona nyeusi na hata
Nyeupe.
Bado kuna ile blue.
hao ngoja, hata hao unaosema wewe sijui hao wenzetu hao wa upande wa pili, hii wataivaa.
Wataivaa, washaanza kuvaa.
Hii wataivaa kwa sababu rangi zake zinajieleza.
Na uzuri wa jezi za Azam hazibagui.
Sijui umeelewa? Azibagui.
Uwe timu yoyote, uwe kabila lolote, ni jezi nzuri, jezi ambazo anavaa yeyote kwa rika lolote, awe mnene awe mwembamba.
Baba, ukiachilia tu kwamba atavurugwa sana, sisi safari hii sehemu ya kugusa sisi tunakuna na tunapapasa. Sijui umeelewa bwana?
Bana mmekomesha.
Tunakuna na tunapapasa.
Hatari. Hatari shekhe.
Na tunapapasa. Yaani ukishakuna unapapasa tayari umelizika, haujalizika. Basi kushine, mchezo umeisha.
Kwa msimu huu ndugu yangu tumekamilika kila idara.
Ndio.
Kila idara tumekamilika, alhamdulillah. Kwenye usajili wetu unaendelea vizuri, mipango yetu ya timu inaendelea vizuri, na pre-season soon tu tutaanza.
Sana.
Umeona? Hii ndio maana ya timu bora. Timu bora mipango inabidi ianze mapema.
Mapema.
Ibenge lazima akisuke kikosi chake mapema.
Ndio.
Wataanza kuona moto nafikiri kwenye ngao ya jamii.
Ndio, ndio.
Tunacheza na Yanga nusu finali.
Ndio.
Kitu kama hicho, si ndio?
Ndio.
Tunacheza na Yanga nusu finali. Kwa hiyo sasa kuanzia hapo ndo ataanza kumuona Master Ibenge. Lile pila tunalolisema la Master Ibenge ndo litaanza kuonekana hapo. Wapinzani mimi nawapa salamu tu Azam kama kawaida yetu. Umeona tutawastaajabisha sana. Yaani Azam msimu ujao itakuwa kama Chelsea.
Sana.
Wasioipa nafasi kubwa ndo wao wao watapenya ndugu yangu. Azam katikati tuko kama Chelsea pia, ukiangalia viungo wetu ameongezeka Himid Mao Mkami, wameongezeka hatari ndugu yangu, tuna Mtasigo, tuna watu kama vile Chelsea wakina Caicedo kina hatari.
Baba. Baba.
Bana, mashabiki wa Azam FC mtakufa kwa kisukari. Maana nawaona mna raha zilizopitiliza.
Hatari. Nakwambia sio kisukari tu. Kuna ugonjwa huo unaitwa pepo punda. Unalijua pepo punda wewe? Pepo punda yani imezidi degedege, imezidi tetekuwanga, kifadulo, pepo punda yani wewe unaweza kuwa unatetemeka tu, mtu aelewi wewe unaumwa baridi, unaumwa nini, unafurukuta.
Haueleweki. Bana wana michezo ambao nilikuwa natazama hapa kupitia Mpenja TV. Nilikuwa na ndugu zangu hapa kutokea Azam FC, wenyewe wametamba na jezi zao. Sio pundamilia, ni jezi za kimataifa na zina ubora wa hali ya juu. Lakini pia wamepigilia msumari kwamba Feisal Feitoto haondoki pale Azam FC, bado yupo Sana na msimu ujao ndio mtaijua Azam FC ni timu ya namna gani, kwa sababu wanakwenda kuweka heshima chini ya kocha Florent Ibenge. Tumezungumza mengi, hope utakuwa umeenjoy kile ambacho tumekuwasilishia. Mimi naitwa Latifa Anafi, ndugu zangu, mimi niwashukuru sana.
Asante sana.
Karibuni sana Mpenja TV.
Mtoko huu nikija pale sipati jiko kweli?
Bana, mfanye nipate pia na mimi hapo kwenye mnanivutia.
Sipata jiko sipati kweli nikienda pale.
Utapata.
Hapa sijui niondoke na nani.
Na mtoko huu wanawake pia unawavutia sana. Wanawake, wewe kama ulikuwa una mume unapata. Sijui umeelewa. Yaani unapata.
Hatari. Bana, mimi niwashukuru sana. Hii ni Mpenja TV, usiondoke, endelea kufuatilia Mpenja TV.